Mimi nataka nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema alituwezesha kukutana hapa kwa ajili ya kushuhudia tukio la kihistoria hapa nchini la uzinduzi wa vifaa vya urushaji matangazo, uzalishaji na urushaji wa matangazo vya taasisi yetu ya Azam Media. Nasema tukio hili la kihistoria kwa sababu hatujawahi kupata chombo cha habari chenye wingi wa vifaa vya majukumu yake kama Azam Media. Tukio hili la uzinduzi wa vifaa hivi vya kuzalishia na kurushia matangazo ni tukio ambalo sisi tutaendelea kulikumbuka wakati wote, kwa sababu tumeshaanza kuona mafanikio kadhaa na nchi yetu imeanza kutambulika kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki, ukanda wa SADC, bara la Afrika, na sasa tunaona pia hata duniani tunatambulika kwa namna mbalimbali, nitakuja kuzieleza huko chini. Leo binafsi kwa niaba ya serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, nimepata nafasi ya kuja kushuhudia historia hii na itanipa nafasi ya kulisema ndani ya serikali namna ambavyo makampuni ya Bakhresa kwa ujumla wake, lakini pia Azam Media Limited inavyoendelea kuiunga mkono serikali yetu katika kufanya maboresho kwenye sekta ya habari. Ndugu viongozi wa serikali, viongozi wa taasisi za serikali pamoja na viongozi wa makampuni ya Bakhresa, Azam Media Limited mkiwemo, nimepata nafasi ya kukagua mabanda ya maonyesho na kupata taarifa za utendaji wa kampuni ya Azam Media Limited katika kila banda. Nimepata nafasi ya kukagua mitambo ya uzalishaji na urushaji wa matangazo mbalimbali. Lakini mwisho tumekuja kuona mtambo ambao tulikuwa tunahitaji sana hapa nchini ambao utatumika kwenye sekta ya michezo. Azam Media Limited ambayo pia inajihusisha na masuala ya habari, tumeona namna ambavyo wamejikita katika kufanya maboresho kwenye sekta kadhaa. Nimefika kule chini kabisa banda la kwanza, Azam Media Limited inao mfumo wa kurusha matangazo kwa njia ya redio, lakini pia na television. Kwenye redio kuna program mbalimbali na kwenye television kuna program mbalimbali. Zote hizi zimeendelea kuiheshimisha nchi yetu, zimeendelea kufanya kazi pamoja na wizara yetu ya Habari, Utamaduni na Michezo kupitia maboresho yanayofanywa kila mwaka. Siwezi kuendelea kusema mengine kabla sijaanza kuwapongeza Azam Media Limited kwa maendeleo haya na maboresho haya. Uwekezaji uliofanywa na Azam Media Limited kwenye sekta ya habari ni mkubwa sana. Tumeona mabadiliko ya kiteknolojia yaliyowezesha kupanua wigo katika nyanja mbalimbali na kufungua fursa kwa Watanzania wenye vipaji mbalimbali. Tunao Watanzania ambao wanatumia fursa za vipaji vyao kwenye michezo, sanaa, utamaduni, lakini na sekta yenyewe ya habari. Wote hawa wameweza kuchukuliwa na private sector ambayo ni Azam Media Limited na kuwawekea utaratibu ambao kila mmoja sasa huko ndani anaendelea kupanua wigo wake wa uwezo wake Na tumeanza kuzalisha Watanzania wengi wenye vipaji vya aina mbalimbali pamoja na teknolojia. Tumeanza kule mwanzo, tumekuta maboresho ya vipindi yanayofanywa na television yetu ya UFM, UTV, lakini pia hata upande wa redio teknolojia yake imepanda, idadi ya watumishi imeongezeka, kwa hiyo ni element ya ajira. Lakini uwezo wa watendaji wetu umeongezeka sana, ubunifu kwa watendaji wetu pia umeongezeka sana. Haya yote ni faida za uwekezaji huu mkubwa ambao Azam Media Limited umeyafanya na unaendelea kufanya. Lakini baadaye tumekuja kwenye mabanda kadhaa ambayo tumekutana na program mbalimbali zilizowekwa ndani ya Azam Media katika kuwasilisha, kuzalisha na kupeleka ujumbe kwa Watanzania. Na leo nimepata bahati ya kusikia kwa karibu utaalamu mbalimbali ulioko katika kufanya kazi zenu za kila siku. Lakini namna ambavyo Azam Media imeweza kuhusisha jamii yetu katika kutengeneza kazi mbalimbali na kufikisha kazi hizo kwa jamii. Tumeona makundi ambayo wakati wote amekuwa akiburudisha hapa nchini kwenye sanaa. Leo pia tulikuwa nao kwa kwenye sekta ya sanaa ambayo sasa inakuwa sana kwa kasi. Tumeona leo wako hapa, wameeleza namna ambavyo wanafanya kazi, faraja yao na mpango wa baadaye. Tumefika eneo ambalo wanafanya maboresho ya program mbalimbali na ubunifu huko ndani yake, sanaa ambayo inawasilishwa kwa jamii nayo pia tumeona inakuwa na inavutia sana. Na zote hizi mpaka hapo mwisho, sehemu kubwa ya niliyowakuta na kupata maelezo na ambao wanafanya kazi hizi zote ni Watanzania. Hili ni eneo ambalo pia naendelea kuwapongeza Azam Media kwa kazi na uratibu mzuri wa kutoa nafasi kwa Watanzania. Na leo hii tunaweza kusema Watanzania wote tunawakuta kwenye maeneo haya wote ni wabobezi kwenye maeneo yao. Hongera sana ndugu zetu wa Tanzania. Nimekuta mitambo mbalimbali inayorahisisha kufikisha matangazo vijijini, kila mmoja kwa uwezo wake. Wameweka madaraja kabisa, walioko mijini, walioko mashambani, lakini walioko kwenye mazingira ambako hali ya hewa hairuhusu kupata mitandao mingine, lakini bado Watanzania tuna fursa ya kupata taarifa kupitia uwekezaji huu wa Azam Media kwa kutuletea mitambo ya kisasa. Lakini pia kupitia Azam Media kwenye utamaduni tunakuza lugha yetu ya Kiswahili. Tumefika banda ambalo vijana wa Tanzania leo wanaturushia maudhui ya filamu za nchi za nje, lakini kwa lugha yetu, tukijua kwamba tuna Watanzania wengi hawajui Kiingereza, hawajui Kifaransa, hawajui Kispaniola, lakini kwa ubunifu tu ambao Azam Media umepanua wigo na kutoa nafasi kwa wabunifu, wamebuni namna ya kufikisha maudhui ya filamu kadhaa. Ni wale ambao wanatafasiri picha mbalimbali za huko China au Uturuki, na siku hizi tumeanza kuona Wahindi wakizungumza Kiswahili, lakini wanaozungumza ile lugha ni Watanzania. Ubunifu wa kuwa na sauti inayofanana, uwezo wa kuhusisha action, vitendo na lugha, wote tumeona hapa. Hii yote ni kazi inayofanywa na Azam Media Limited. Hongera sana Azam. Nilipokuwa nazungumza sanaa leo, kwa bahati nzuri na mimi nimepata nafasi ya kukutana nao ana kwa ana. Hata huyu alikuwa anatuchekesha hapa, Mkuria huyu tumemwona, hawa ndio wanatuburudisha, lakini ubunifu ambao leo Watanzania wanao, na Unawasaidia pia katika kufanya nchi hii kila mmoja akajikita kwenye maeneo yake. Tumewakuta wasanii wetu kina JB Muhogo Mchungu maarufu, Muhogo Mchungu maarufu na mke wake pale pembeni. Zamani ilikuwa mchezo wa zamani, sio sasa. Sio nikaleta mgogoro ndani. Age nikiweka kama hivyo ilivyo naweza nikasababisha sasa hivi ukaanza kupata simu, bana hivi mbona waziri mkuu kasema wewe mkeo? Kina Johari Kwere naye pia ana mke wake. Yule pale. Na wasanii kadhaa kina Stara hao. Ni jambo jema. Maendeleo ya sanaa nchini na kadiri unavyoweza kueleza na fursa ambazo zipo katika kuendeleza sanaa, huwezi kuiacha Azam Media Limited. Kwa hiyo lazima tuwapongeze hao. Azam Media Limited, sisi serikali tunajivunia sana uwepo wenu. Rais wetu toka ameingia madarakani katika kipindi cha miaka mitatu, moja kati ya msisitizo ni ule ambao naibu waziri ameusisitiza, kufanya kazi na private sector. Moja ya malengo ya kufanya kazi na private sector ni katika kukabiliana na changamoto ya ajira ambayo duniani kote kila nchi inakabili, lakini na sisi Tanzania pia tunakabili, lakini kila nchi ina mifumo yake. Sisi tumeamua kufanya kazi na private sector na kuzipa uhuru, kuzitengenezea sera rahisi ya uwekezaji wake, tukiamini kwamba private sector huwa inaajiri. Leo Azam Media kama private sector, kwa majukumu ambayo wanayafanya, ambayo pia serikali tumeridhia kufanya nao kazi, na naomba mjue kwamba private sector kama Azam Media serikali inawaunga mkono sana, ili muendelee na majukumu yenu na mpanue wigo, kwa sababu tunaamini mnatusaidia serikali katika kupambana na changamoto ya ajira. Leo nimeshuhudia hapa Watanzania wengi tu kutoka kwenye mabanda mpaka kwenye magari yote, 99% ya wote niliokuta huko ni Watanzania. Hata wale nilikuwa nafikiri sio Watanzania, kumbe ni Watanzania kwa kuzaliwa na nyaraka pia. Kwa swala la ajira kwa private sector tumeliweka mstari wa mbele. Nyie ambao tayari mmeingia na mnafanya kazi yenu, na wasihi kwanza mjitambue kwamba nyinyi ni mabalozi wa sisi ambao bado hatujaingia huko. Tekelezeni majukumu yenu kwa weledi. Muhimu sana, lazima muwe waadilifu. Uwekezaji huu na vitu vingi vinatamanisha. Usipokuwa mwadilifu utaharibu, lakini utamtia hasara mwekezaji. Kwa ubalozi wenu, nataka tuwahakikishie wawekezaji kwamba Watanzania pia tunaajirika. Tunao utaalamu, tunafanya kazi kwa jitihada zote, ubunifu, uwezo tunao. Na kwa hiyo wale ambao mmetangulia kuajiriwa na Azam, muhakikishie taasisi hiyo ili apate faraja, apate faida, apanue wigo, wengine wengi zaidi waweze kuingia. Na sisi jukumu letu ni kukaa na Azam Media kuona je, uwekezaji wao wameufurahia kiasi gani. Mafanikio, hatuingii sana kwenye mafanikio, lakini tutayaona kadri wanavyoongeza ubunifu na uboreshaji. Lakini changamoto zenu, mtendaji mkuu Bwana Kahemela ameeleza swala kodi, na kwa kuwa barua ulishaandika ipo, tutaizungumza. Na juzi tumetatua kodi tena, tutaendelea na hatua hiyo. Ndugu wa Tanzania ambao mmeajiriwa, sisi tunawategemea sana. Nyie mtakuwa washawishi wa Watanzania wengine kuingia kwenye sekta zenu na kufanya maboresho ili na wao wafuate njia hiyo muhimu ya ajira. Sanaa ni ajira, Michezo ni ajira. Utendaji wa majukumu yenu wa kila siku, wanahabari, wapiga picha, nani, wote ni ajira. Ajira ni shughuli yoyote ambayo unaifanya inakuletea maslahi yanakuwezesha kuendesha maisha yako wewe na familia yako. Tunaiweka hii mara nyingi kuondoa tafasiri ya ajira kwamba lazima uajiriwe na halmashauri ya manispaa ya Temeke ndio ajira, au uende wizarani. Nafasi hizo kule zimejaa kwa sababu waajiriwa wote wako chini ya miaka 30 mpaka wastaafu ni miaka iliyobaki yote. Na kwa hiyo ajira serikalini ni chache sana ukiondoa elimu, afya, kilimo na kuziba mapengo ya wastaafu na wanaotutangulia mbele za haki. Kwa hiyo Azam Media ni washukuru kwa kuiunga mkono serikali, kwa kumuunga mkono rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye mikakati yake ya kufanya kazi kwa pamoja na sekta binafsi, lakini kuwasihi sekta binafsi kupanua uwekezaji wenu, kuongeza mtaji zaidi. Tanzania ni nchi salama. Tanzania ni nchi ambayo ina serikali yenye kiongozi mwenye weledi ambaye pia wakati wote anawatakia mafanikio makubwa. Na sisi wasaidizi wake, Mheshimiwa Rais, kwa niaba yao nataka niwahakikishie tutaendelea kuwaunga mkono kwenye uwekezaji huu ili mpate mafanikio zaidi. Leo pamoja na kupita mabandani, lakini nimeona mitambo hii mikubwa minne, magari yaliyoingia leo mawili makubwa, gari dogo na hili la zamani. Huko ndani tuona maajabu makubwa ambayo nchi yetu hatukuwa nayo. Maajabu haya ndio tumeyaona kupitia Azam Media Limited. Tumekuta mitambo mipya ya kisasa ya uzalishaji wa matangazo na urushaji, na hii sasa inalenga kurusha mambo yote ambayo sasa Azam wanayafanya. Kila shughuli ambayo tunaifanya ambayo inarushwa na mitambo hii. Sisi kwenye eneo hili tunaona ni maboresho ya shughuli ambazo tunazifanya ambazo zinagusa kwenye sekta ya michezo. Michezo sasa hivi nchini kwetu tumepanua wigo. Tuna mpira miguu, tuna ndondi maarufu kitasa, vitasa, lakini pia basketball, huku tukiwa na sanaa na michezo mingine. Tumekuwa maarufu Afrika Mashariki na Afrika, na umaarufu wetu unatokana na uwekezaji wa Azam. Leo Tanzania, nianze na ndondi vitasa. Mchezo huu ulikuwepo, ulikwenda tukawa tunamsikia tu Matumla Matumla Matumla, tulikuwa tumuoni, tusikia tu Matumla Matumla, afa amepotea. Siku za karibuni Azam baada ya kuwa amewekeza uwekezaji huu mkubwa na kuanzisha programu ya vitasa na kutangaza na kuonyesha pambano kila siku linapochezwa, tena wakatoka ukumbini wakaenda mpaka mtaani huko Tandika huko, mtu anafanya mazoezi anaonekana kabisa, kina Stumai wanaonekana, mabinti na wa kiume wameingia mpaka kina Mandonga tunawaona. Hakika amesisimua, na wengi walikuwa wanaogopa hata kucheza mchezo huo, sasa wanacheza ndondi. Hata visiwani siku hizi ndondi imeingia. Nataka nimpongeze kwanza yule anayesimamia ile programu, yule bonge, yule bonge mmoja ana kidevu afa na kitambi, ana lugha ya kusababisha watu wakapigana. Umesikia anachonga, kaza kuchonganisha, ni mchonganishi ajabu, lakini anahamasisha ndondi na amefanya vizuri. Leo ndondi yetu inakimbiliwa na wachezaji wa nje kuja kucheza Tanzania. Kwanza najua atacheza, kiwango chake kitaongezeka, kitaonekana. Lakini mbili, ndondi sasa Tanzania inalipa. Akicheza kila pambano unapata mdhamini, unapata chochote, lakini atajulikana duniani. Hii yote ni ubunifu wa Azam Media. Hongera sana Azam Media kwa kuboresha mchezo wetu wa ndondi. Kama ambavyo nimesema awali kwenye sanaa, kama ambavyo nimesema leo, watu wetu wanafuatilia sanaa na wasanii wameanza kupata masoko ya kutangaza biashara mbalimbali, jambo ambalo huko awali ilikuwa ni kwa wachache. Tulikuwa tunadhani labda kutangaza kitu ni watu fulani tu, lakini sasa tumeona watu wengi nao pia wanafanya kazi hiyo. Basketball nayo inaanza kuja, mpaka imetengenezwa ligi ya taifa na anayetangaza ni Azam. Tumebarikiwa na ligi kuu imepita muda mfupi uliopita. Kwa michezo hii inaendelea kila siku. Kwenye soka ambako sasa tunaona, sasa mchezo wetu unakuwa, huku ndio tumeanza kuona heshima ambayo taifa letu inalo. Azam toka mlipoanza kurusha matangazo ya mpira miguu, maboresho kadhaa yamefanywa. Leo tumeingia kwenye ushindani wa uendeshaji wa vilabu. Tumeingia pia kwenye ushindani wa maboresho ya hata maeneo ya kuchezea. Tumeingia kwenye ushindani wa kupata wachezaji wa kuichezea timu. Imetengeneza hamu ya kila Mtanzania kuona mpira wa Kitanzania. Zamani ilikuwa lazima uone ligi kuu ya Uingereza tu, na mpaka watu walikuwa wanaenda kununua kampuni nyingine kwa ajili ya kupata matangazo ya mpira wa miguu tu ya nje. Leo watu wananunua Azam kwa ajili ya kuangalia mipira ya ligi ya ndani, hata ni marudio unakuta watu wanafanya hivyo. Huu ni ubunifu wa hali ya juu kwa Azam, lakini pia na uwekaji wa program mbalimbali ikiwemo na hii. Na leo umeongeza channel nyingine ya 4. Tulikuwa na Azam Sports 1 HD alafu 2 3. Sasa leo nimeona namba 4 na unasema utarusha ya Ufaransa, lakini na Tanzania bado iko juu. Ligi ya Tanzania bado iko juu. Na kwenye hili nataka niseme kwa kupongeza pia shirikisho la mpira wa miguu. Mimi niwe mwazi, toka umeanza kuongoza shirikisho katika kipindi chako chote, wewe na management yako mmefanya mabadiliko makubwa sana kwenye soka hapa Tanzania. Tumekuwa na shida kubwa kwenye mashirikisho, shirikisho la mpira wa miguu, lakini mmefanya mabadiliko kwa muda kipindi kirefu, kutoka mwenyekiti wa baraza la michezo Mheshimiwa Leodegar Tenga akiwa madarakani, kufanya maboresho, waliokuja mpaka ulipofika, umeweza kwenda na maboresho na kufanya marekebisho mengine zaidi. Leo tunapozungumzia ligi ya Tanzania kuwa namba 6 Afrika, tulipotoka namba 5 tumeshuka kwa nafasi moja, ni kwa sababu ya maboresho tu, wala hatupasi kujilaumu, bali kuongeza kasi ya kufanya marekebisho ya hayo mapungufu. Kumbe maboresho yaliyoturudisha chini ni kwa sababu tunaonyesha tena, tunaonyesha kwenye mitambo inaonyesha kila kidudu, wakagundua kama kuna vijidudu. Hilo wala msipate bashi, wala msihangaike. Mmeleta kamera nyingine mpya, nimeziona pale, ndio tutazidi kuonyesha mpaka mchanga. Kwa hiyo badala ya kushuka, tujitahidi sasa tuboreshe, twende. Na nimeona mmeandikia barua vilabu, halmashauri na wizara kwamba mnataka marekebisho yawe 1, 2, 3, 4. Twende hivyo, tupeane masharti tu, na ambaye atimizi masharti mweke pembeni, tusije tukawa namba 9. Sio nataka tuende namba 4, na inawezekana kwa sababu tunaweza. Tuna vyombo vinavyoonyesha vizuri. Azam Media Limited Lakini pia na nyie mmeona haya. Soka la Tanzania limepata mafanikio makubwa, kwanza kutokana na mipango mizuri ya shirikisho chini ya wizara, lakini mbili, wadau wanaosimamia michezo hii na kufanya maboresho, Azam Media Limited wakiwemo. Hongera sana Azam kwa kufanya maboresho makubwa. Mmeanza kutangaza ligi hii, mlianzia na Benjamin Mkapa, baadaye mkaja Azam, sasa mmevuka mipaka, mnaenda mpaka KMC, mmeenda mpaka huko huko nani huko huko huko, ligi inaonekana. Mmeweka na taa zimeenda mpaka huko huko, watu wanaona usiku mechi za huko kijijini. Hatua hii ni kubwa sana, lazima tuiringie. Na kazi tulionayo sasa ni kufanya maboresho zaidi, na wabunifu tunao hawa Watanzania ambao nimewakuta kwenye mabanda yote wanaofanya kazi Azam ni watu wazuri, wana uwezo mkubwa. Sasa kumbe tunajua na tunaweza, twende tufanye kazi chini ya Azam Media Limited. TFF na Azam Media kupitia mikataba yenu muendelee kufanya maboresho zaidi. Na kwa kuwa mnazungumza lugha moja leo, hatua tuliofikia sasa ni hatua ambayo inabidi tuendelee kukuwa na vikao zaidi vya pamoja. Kama tunadhani miaka 10 10 haimfanyi mtu akawa motivated kuongeza vifaa, muone namna kuongeza muda ili uhakika wa investment uwepo. Leo ukimpa miaka 10 ananunua mitambo mikubwa kama hii mwaka wa 5, alafu inatumika miaka 5, wakati hii uwezo wake ni miaka 15 katika kutumia. Kwa hiyo kuna baki na miaka 10. Mnaweza kaingia mtu mwingine hapa vitu vikabadilika, alafu mtambo kabaki useless. Kaeni na wachumi muone madhara na faida za kichumi, na mikataba iwekwe kichumi, na wala msiingize siasa, ili wawekezaji wafanye kazi yao vizuri. Naamini shirikisho mna wachumi, lakini pia Azam Media mna wachumi. Acha wakae watengeneze biashara, mpango wa kibiashara ambao utamfanya Azam Media aweze kuwekeza na aendelee kuongeza vifaa zaidi. Leo ametuletea magari matatu makubwa hapa, anasema bado mengine mpaka mwezi wa 8 mwishoni anakuja mengine. Haya, uwekezaji huo unaisha lini? Sio kesho kutwa. Baada ya hapo anayafanyia nini yeye madude yote haya? Huku tena nataka tuwe namba 4 na ikiwezekana namba 2. Si kama tutafika huko Misri nao wanatupiga vita na Morocco, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo angalieni tena, muhimu mikataba yetu yote iwe na maslahi mazuri kwa pande zote, kwa mwekezaji, lakini pia na serikali ipate maslahi kupitia mikataba hiyo. Nazungumzia mpira wa miguu na maendeleo yake. Changamoto nyingi ambazo tunazikutana nazo ndizo hizi ambazo zinafanyiwa kazi na Azam Media, na ndio haya imewalazimu kufanya maboresho, kununua mitambo zaidi. Nimeingia huko kwenye magari yote hayo, namna ambavyo wanafanya kazi na sekta ya michezo, lakini pia na sekta nyingine, sio michezo tu, kwa maana ya mpira wa miguu na sekta nyingine. Kumbe wana uwezo wa kuonyesha matukio kwenye ukumbi ulioko Mwenge, kwenye ukumbi ulioko Temeke, kwenye ukumbi ulioko Mbagala, ukumbi mwingine uko Morogoro, mkaweka pamoja, alafu mkawarusha watu, mkaonyesha michezo, mchezo huku, huyu ashapigwa knockout huko, ameanguka chini, unamwacha anatibiwa, unamuonyesha na huyu huku alioko. Hiyo ni kazi ya Azam Media. Azam Media, hongera sana Azam Media kwa kutufikisha mahali ambako tumeona. Nimelisema hili kwa sababu ligi kuu ya Tanzania ya bara iliyoisha mwezi mmoja uliopita, walipokuwa wanahitimisha ligi kuu walimudu kwenda viwanja 4 na kuruhusu mechi 4 zenye vilabu 8 kuchezwa kwa wakati mmoja, na zote ziko live. Mechi 8 zenye mechi 10 zenye timu 16 zilichezwa wakati mmoja. Wewe kazi yako kuchagua channel tu, HD1, HD2, 3, UTV na nyingine nyingine zote zenu. Nyie mnatisha nyie. Azam oye! Azam Media oye! Tuendelee kuwaunga mkono Azam. Sasa leo tumepata kifaa VAR, Video Assistant Referee. Badala ya kumtumia referee wa uwanjani pekee, ana masaidizi wake kwenye gari mle. Video Assistant Referee, mfumo ambao mataifa ya wenzetu walishaanza nao. Sisi kwenye ukanda wa Afrika Mashariki ndio tunaingia, na tunaingia wakati mwafaka, huku tukielekea kwenye mashindano ya AFCON ambayo yanatafuta vigezo vya mashindano hayo kuchezwa zaidi kwenye eneo lao. Azam natupeleka kwenye vigezo vya AFCON kuwa recommended kuchezwa Tanzania. Na Watanzania wote mnajua kazi kubwa inayofanywa na serikali yetu kupitia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, hamasa kwenye michezo, si michezo hata sanaa, lakini nataka kuzungumzia michezo na hasa mpira wa miguu, ambako rais yeye mwenyewe amekuwa akijenga tabia ya kuhamasisha wachezaji, kwa sababu kwenye eneo hili rais wa awamu ya pili hayati Dr. Mwinyi aliwahi kusema kichwa chetu Tanzania imekuwa ni kichwa cha mwenda wazimu. Lakini maboresho yameendelea hivyo miaka hadi ya awamu ya sita. Mheshimiwa Rais ameona aingie yeye mwenyewe kwa kuhamasisha wachezaji kufanya vizuri viwanjani, na tumeanza kuona ndani ya awamu ya sita kutoa vilabu vinavyocheza kombe la dunia, mpira wa miguu na michezo mingine. Hongera sana kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kwa hiyo amekuwa na tabia kualika Ikulu, kukaa nao na kuwapa nasaha, lakini pia kwenye michezo ya kimataifa timu zetu wakilishi kwenda kwenye michezo ya kimataifa kutoa motisha kwa wanaofunga kwa kila goli. Yale yote, hizi zote zile ni mbinu za kuhamasisha kwa maendeleo ya mpira wa miguu. Lakini basi tunapocheza haya huku ndani kuna kipengele cha waamuzi. Na mimi nataka kusema waamuzi wamebadilika sana sasa hivi. Wanafanya kazi yao vizuri sana ukilinganisha na huko zamani. Mimi nimeweza kuongoza mpira muda mrefu. Lakini wakati huo kulikuwa na timu zinakuwa ndio zinalengwa, huyu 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 basi. Popote anapokwenda au maagizo hiyo lazima ishinde sana, shindaje mtajua wenyewe. Na of course tulikuwa tunaagizwa enzi hizo, bwana hiyo timu ikuja ishinde. Sasa inashindaje? Unakuwa kwenye changamoto. Mimi nilikuwa kwenye kamati ya Bandari Mtwara ishinde, lakini nakuja timu hiyo lazima Bandari ashindwe, alafu mimi ndio katibu wa kamati ya Bandari ishinde. Unafanyaje? Unashindwa kabla. Na wameletwa watu kuja kusimamia wa kwamba ile lazima ishindwe. Yaani point lazima ipatikane. Azipate nani huko sitaki kusema. Sasa tunakwenda na mtambo ambao unataka kuongeza uwezo wa marefa wetu, jitihada za marefa wetu katika kusimamia mpira. Sasa hivi at least refa akija una uhakika atachezesha mpira kwa haki na uwazi. Tunaondoa hizo human error. Ndio tumeleta mtambo wa VAR, na katika hili lazima tuwapongeze sana Azam Media Limited kwa kutumia fedha yenu kununua mtambo ule mkubwa ulioko pale, umepigwa chata Azam TV. Kuna mashine ziko ndani nimeziona. Hongera sana, hongera sana. Itakuwa imekamilisha, imeondoa sasa ugumu na mashaka ya baadhi ya timu ambazo zilikuwa zina mashaka mashaka. Lakini waongezea uwezo, umakini marefari katika kuchezesha ili wasio na dosari za kwenda kwenda kwenye kamera mara kwa mara. Hili ni mafanikio, lakini linatupa sifa kama nchi kwamba ukileta mechi hapa ya ngazi yoyote, michezo ya hapa itawafanya hata wachezaji wa timu hizo na viongozi wao kuridhika kwa matokeo yoyote yatakayotokea.
Na hivyo wakati huu tumejenga mahusiano mazuri na CAF, shirikisho la mpira barani Afrika, FIFA, shirikisho la mpira duniani, na wametuletea mashindano mengi. Tunatarajia sasa tutapata mashindano mengi sana Tanzania. Na nikupongeze Mheshimiwa Rais wa CECAFA, Mheshimiwa Wallace Karia, huyu ndio rais wa CECAFA. Na alipokuwa anapanga panga kununua makamera na pamoja na screen TV za VAR, unaanza na nani? Si unaanza na rais kwanza? Si ndio tumeipokea hapo. Hongera sana Mheshimiwa Karia, Rais wa CECAFA, kwa shirikisho lako tuletea mitambo mingine ambayo itatumika kwa mazoezi au kufundisha marifari wetu, si tu wa Tanzania lakini wanachama wa CECAFA kuja kujifunza namna ya kutumia VAR hapa kwetu Tanzania. Ligi yetu inakomaa, Azam inaimarika. Tumepata heshima ya kuendesha kombe mashindano ya AFCON mwaka 2027. Jitihada za awali marais wetu watatu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa William Ruto Kenya, Mheshimiwa Museveni, hawa walikaa pamoja wakasema sisi tuna uwezo wa kuendesha mashindano hayo, kuwa wenyeji wa mashindano hayo. Tukafanikiwa. AFCON itakuja kuchezwa Afrika Mashariki kwa ushirikiano na hizi nchi tatu. Sasa ndani ya nchi tatu kuna lile fukuto la wapi unaweza kupata viwanja zaidi. Hasa huo ni mpango wa nchi na nchi. Sisi Tanzania tuna fursa nyingi. Kwanza tuna viwanja vingi. Tunaweza pia kuendesha michezo miwili mitatu kwa wakati mmoja. Na hatuna shida, tutawaonyesha michezo yote kwa sababu tuna Azam Media Limited ina uwezo wa kuonyesha zaidi ya kiwanja kimoja. Unaona faida ya Azam hiyo? Umeona faida ya Azam? Inachangia sifa ya AFCON kuchezwa Tanzania, kwa sababu tuna uwezo wa kuwaonyesha wote na huko wanakotoka, kuwaonyesha mechi yao. Hata kama tutaipeleka Songea, uwanja wa Majimaji, wataona. Hata kama tutaamua kwenda kucheza Majimaji Stadium, tutapeleka makamera yetu. Si yale pale makamera yamejaa kwenye ile gari. Tutalipeleka dude letu huko huko, litaonyesha tena kwa kamera 20 20. Kwa hiyo tunajiandaa. Kwa VAR inatuongezea sifa, ongezeko la mitambo, kamera inatuongezea sifa. Na kwa hiyo Azam Media Limited, nyie ni wadau wakubwa wa serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu mmeonyesha dhamira, mapenzi ya kutuunga mkono wakati wote serikali yetu katika maboresho ya sekta ya habari. Mmefanya kazi kubwa kwenye michezo, mnadhamini, udhamini mkubwa sana, mdhamini kwenye sekta ya habari, lakini pia maboresho ya viwanja vyetu kwa kutuletea taa. Mnaendelea pia kuonyesha nia ya kufanya maboresho kwenye viti vinavyozunguka viwanja. Moja kati ya jambo alilosema rais wetu wa shirikisho la mpira wa miguu ni kwamba viwanja ambavyo havina viti vya kukalia washangiliaji hakutaonyeshwa. Sasa na wewe umenigusa, yaani umenipiga mkwala hapa hapa na mimi niko hapa. Sasa mimi Ruangwa viti nitapata. Kwa hiyo Azam Media mmetufikisha mahali pazuri. Baada ya kuwa mmejenga uwanja wenu, wengi wamejifunza pale kupata uwanja. Tanga kupitia shirikisho wamejenga uwanja, uwanja mwingine huko Kigamboni mzuri. Halmashauri zetu zinajenga uwanja. KMC nimeona, nilipoona kwa mara ya kwanza nikadhani Azam, lakini naona mbona kama kuna vitu fulani vinakosekana vya Azam pale complex. Nikamwambia hii ni KMC, kiko Mwenge. Kwa Mwenge pamejengwa uwanja mzuri kama Azam Complex. Wamejenga wapi? Walipigwa na wivu kwa Azam kujenga uwanja wake. Kwa hiyo Azam na nyie pia mnatia wivu watu. Yeah. Ndugu na michezo, kama nilivyosema leo tumekutana hapa kwa ajili ya kupokea vifaa. Tumepokea vizuri. Nami nikiri kwamba vifaa hivi ni teknolojia mpya na nimezindua VAR. Hapa nilikuwa natoa salamu za serikali. Salamu za serikali, tunakiri uwekezaji wa Azam Media ni uwekezaji mkubwa. Azam Media mnatuunga mkono sana serikali yetu, na mimi baada ya hapa nitatoa salamu za Azam Media kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na kueleza haya makubwa mlioyafanya. Lakini pia wizara naiagiza kushirikiana na Azam Media waendelee kufanya maboresho, lakini pia zile changamoto zao zote ziangaliwe na ile barua iliyopelekwa kwa ajili ya tax kodi ifuatiliwe. Tunayo kamati ya bajeti ambayo imeanza kutatua changamoto ya kwanza ya kodi ambayo ilikuwa inawasumbua kwa pamoja na TFF, na sasa hii ya uendeshaji wa shughuli nayo hakuna jambo ambalo halizungumziki. Hata ikiwa sheria, wabunge wapo na wanaona faida na tunaona uwekezaji wenu, naamini hili nalo litakwisha. Rais wa TFF amesisitiza VAR iliyoahidiwa na serikali inunuliwe. Hili tunalibeba, ni letu, liliahidiwa na kiongozi wa serikali na wizara. Kwa hiyo wizara italazimika kutengeneza bajeti ili waweze kununua VAR nyingine ili tuweze kuongeza nguvu na Azam na tuweze kusambaza maeneo mengine. Nimefurahi leo umezungumzia swala la wachezaji wa kigeni na umetoa ufafanuzi na watu wakuelewe. Unajua, unapokuwa mwenyewe mwenyewe tu unakuwa na utamaduni ambao haukupeleki mbali. Lakini unapokuwa na mtu ambaye anakuonyesha kwamba hilo linafaa kuwa hivi, unabadilika. Maendeleo yanakuja kwa kuona namna fulani alivyoendelea, alafu unajenga wivu, alafu unafanya maboresho na wewe uwe kama yeye au zaidi yake. Ndio maendeleo. Sisi huwa hatupendi maendeleo ya mtu ameendelea, unamuona alafu unataka kumpoteza asiwepo duniani, maana yake unayaua yale na wewe huna, alafu mnabaki wote kuwa maskini. Hiyo hatukubaliani nayo. Lakini huyu ameendelea, wewe unapaswa kujiuliza amefanyaje, na wewe fuata mbinu, ikiwezekana muone akupe mbinu, fanya, ikiwezekana umfikie au zaidi yake. Hayo ndio maendeleo. Sisi wachezaji wetu tumekuwa na tatizo la kutojituma viwanjani. Tunaona inawezekana pia msingi, hatuna academy zinazozalisha wachezaji kutoka ngazi ya chini. Tulikuwa na mashindano ya shule za msingi na sekondari, baadaye tulizikatiza kutokana na basi maamuzi tu. Tuliporudi tumechelewa, lakini tunataka tuende kwa kasi. Wachezaji wetu bado wako wenyewe tu, unamwona Lusajo, unamwona huyu, basi inakuwa ni hivyo hivyo. Kwa hiyo shindano unaishia hapo, kumbe kuna watu wamecheza zaidi. Kitendo cha kufungua milango, kukaribisha wachezaji na vilabu vyetu kusajili wao. Leo Tanzania imekuwa ni kimbilio la eneo la kuchezea mpira wa miguu, na hawa wanakuja kutukumbusha kwamba kwenye mpira kuna hili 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 hili. Moja, kujituma, commitment. Sisi hatunayo, na makocha wetu wanasema, na mimi ni coach najua commitment ya wachezaji kwenye mazoezi. Wengine hawataki mazoezi wakati mpira unahitaji mazoezi. Sasa wanaona mgeni anapiga zoezi kweli kweli, anaanza saa 9, mwalimu anaanza saa 10, mchezaji yuko fit. Lakini wengine wanaanza saa 10 hiyo hiyo mpaka uwe fit saa 11 unacheza 1 hour. Na wewe unataka kucheza mpira zaidi ya saa 1:30, utaweza wapi kucheza? Mkakati wenu mzuri, endeleeni kuelimisha wale ambao wanadhani bado wanahitaji kuelewa. Lakini pamoja na hilo, hebu simamieni uanzishaji wa academy. Tuwe na mkakati wa wizara wa kuhamasisha private sector kuanzisha academy. Wizara mmependekeza baadhi ya shule zifundishe michezo. Sasa nyinyi mnafundisha michezo general, tunahitaji specific mchezo. Kama academy ya basketball iwe ni ya basketball, kama academy ya soka iwe ya soka, kama ni athletic kwa maana mbio iwe ni mbio. Hapo utazalisha wachezaji.
Tujue Tanzania tunazo ngapi. Maendeleo yake lazima tumonitor kuanzia shirikisho, kama ni basket, shirikisho la basket, kama ni riadha, shirikisho la riadha, na wizara pia mnaenda general. Hilo litatusaidia. Lakini tuimarishe pia coaches, technical ni muhimu sana. Baada ya technical, who knows, iwe ni technical know how. Tunataka hiyo lazima iwe implemented. Tunataka watu waujue mpira na yale mahitaji yake. Kuendeleeni kuelimisha na hasa tuhamasishe, na tunaona Watanzania sasa wanabadilika nao, wanashindana na watu wa nje kwa idadi ya magoli. Msimu uliopita tumemwona kijana wetu Faisal anashindana na Aziz Ki, wanashindana wafukuzana magoli, na wengine wanafuata, waliofuata huku chini wa Tanzania, nafuata mchezaji nadhani wa Ihefu au Geita Gold. Hiyo tunakwenda hatua kwa hatua, simamieni maendeleo hayo ili tufike hatua mzuri. Haya ni mambo ambayo tunahitaji tuyaweke. Unajua kwenye michezo tadhani na mimi kama mwanasiasa kipata nafasi kwenye michezo huku huwa nasema sana, na najua wote mna shughuli nyingine, lakini kubwa la leo ni historia ambayo Azam ameiweka kwenye taifa letu la kufanya maboresho ya sekta ya habari ambayo inakwenda kupanua wigo wa Tanzania kushiriki kwenye sekta mbalimbali kama ambavyo nimezieleza, na niendelee tena kuwahakikishia Azam Media, kama nilivyosema awali, narudia tena kwamba serikali ipo pamoja na nyie, tutawaunga mkono, tutakaa vikao vya pamoja na kuhakikisha kwamba malengo yenu ya kufungua fursa kwa Watanzania yanaendelea. Endeleeni kuwapata Watanzania zaidi waingie kwenye sekta mbalimbali. Vijana wa Tanzania muendelee kubuni. Azam amesema kila mwenye ubunifu aje tu, aje tu. Na msanii mmemchukua naye huyu aliyekuja hapa kuchekesha, mmemchukua naye. Unaona sasa, kumbe na huyu kapata ajira pia naye. Hizo ni fursa. Kwa baada ya kusema haya, niseme tu kwamba zoezi letu la leo la uzinduzi wa mitambo ya kisasa ya uzalishaji na urushaji wa matangazo ambayo inamilikiwa na Azam Media Limited imezinduliwa rasmi. Asante sana kwa kunisikiliza.